Hiyo mpango tumekubaliana na hao wabunge, sawa sawa, na kila MCA aende apange kwake kwa wodi yake mahali county, mahali hiyo kazi itaendelea. Ya tatu tumekubaliana vile vile mambo hiyo nimewaambia ya masoko, ya processing, ya value addition, county aggregation pale, na ile mpango yetu ya special economic zone, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Watu wa Busia, tuendelee namna hiyo ama mnataka tufanye namna gani? Ama nyinyi mko na mpango ingine? Tumekubaliana? Tumekubaliana maneno hiyo? Maneno ya barabara, si ndio? Maneno ya barabara. Barabara tumekubaliana na huyo Tuoma. Hii barabara kubwa hii, mnaona contractor amechelewa kidogo, lakini sasa tumepata pesa, tutakamilisha hiyo barabara. Tuko na barabara zingine za hapa Busia zilikwama. Tumekubaliana na hao wangwana, kwa sababu sasa finance bill imepita na mimi niko na mpango ya kukusanya ushuru. Hakuna njia ingine. Kwani nyinyi mnafikiri ati mimi niko na mashine ya kutengeneza pesa? Si pesa inatoka kwa ushuru ya wananchi? Ala, ama mnasemaje? Sasa tumekubaliana, my friends. Nyinyi mnataka niulize nyinyi, mnataka tuendelee kukopa madeni ati mpaka nchi yetu ipigwe auction? Si tukusanye ushuru? Watu kama sisi tuko na mshahara kubwa, tulipe. Ama namna gani? Tumekubaliana? Wangapi wanasema tulipe ushuru? Kila mtu alipe ushuru, kila mtu alipe ushuru. Ama namna gani? Ndio nipate pesa ya kutengeneza hii barabara. So hii barabara yenu tajenga. Lakini niko na maswali kwenu. Mimi niko na maswali. Mimi niko na maswali. Mimi niko na maswali. Sasa juzi mumechoma barabara hapa. Mimi nataka niulize nyinyi, hii barabara mnasema tujenge ama tuchome? Mimi sijajua vizuri kwa sababu mmeniuliza hapa barabara. Hii barabara mnasema mnataka gani? Ya kujenga ama ya kuchoma? Mbona mmenyamaza tena? Sikizeni, friend. Kama barabara ni ya kuchoma, mimi sijengi. Sio kama tunaelewana? Hatuwezi kuwa tunatumia pesa ya serikali tunajenga barabara, alafu watu watatu wajinga wanaenda wanachoma barabara. Sio, ni upuzi? Ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana.